Ujambo mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika taarifa ya habari leo ikiwa ni Agosti 22, 2025. Kwa nami Pendo Goton na kusomea matangazo haya kupitia studio zetu zilizopo Panjiro, Arusha, Tanzania. Familia ya Bwana Ruben Losaro iliyopo barabara ya Losaro mtaa wa Bondeni Kijenge Kusini jijini Arusha wamelalamikia utupaji wa taka hovyo na utiririkaji wa maji taka unaofanywa na baadhi ya wapangaji waliopo eneo hilo, hali inayohatarisha afya za wakazi hao pamoja na usalama wa mazao yanayolimwa katika shamba hilo.
Watu hawasiki, maana hii nyumba hapa, mwenye nyumba alivyokuwa anaishi hapa nilikuwa sina hii kero, lakini baada ya kuhama akaika wapangaji naona wananitesa sana kuhusu huu mfereji wa maji naopitishaga maji ya kunyeshea shamba. Wao wamefanya ndio sehemu yao ya kupitisha maji machafu, wanaodeki huko ndani matakataka nini, kila kitu wanapitisha nafagilia huku shambani kwangu, na takataka zao za huko ndani badala ya kupeleka kwenye magari wananirushia huku shambani, au wapangaji wa huyu mama ambaye anaitwa Mama F. Na upande wangu wa kulia kwangu ulivyosimama kushoto ni daktari wa mifugo. Wapangaji wake nao wananifagilia maji ya chooni shambani. Wakideki choo ndio maji yanafagiliwa huku shambani kwangu, na matakataka pia wananirushia kama mnavyoona. Nimewasemesha kama mimi nikiwa jirani mwema, maana sitaki ugomvi na jirani, kwa sababu jirani ni mtu wako wa karibu wa kukulia nyoka au kitu chochote kiona huku shambani ataniita. Lakini wao ndio wamekuwa maadui wangu wakubwa wa vitu vyangu. Na nikiotesha mboga nakuta takataka, mapedi, pampas, chupa za pombe, yani kila wakiosha maharage wamemwaga kwangu, wakiosha chochote kile ni huku kwangu. Nimeshawasemesha kama wajirani wema, lakini hawanielewi wala hawanisikii. Tena ndio siku nikiongea nao, kesho nakuta imezidi kabisa uchafu. Basi saa ingine inabidi tu ninyamaze, maana nimeshauliza hata kwenda kwa bwana afya, nimeenda bwana afya mwenyewe sijampata. Lakini leo Mungu wangu alivyo mwema, nikakutana na wenyewe waandishi habari, nikaona ngoja tu niwaeleze.
Kwa hiyo unafanya tu usafi kila siku, unawafanyia watu, acha sisi tupita mahali pasafi. Kawaambia sawa, lakini mimi siwezi kukaa na uchafu, lazima nifanye usafi. Kwa hiyo kila siku rafiki yangu tukifanya usafi, tunaamka tunakuta utazani hakujafagiliwa. Gari kweli siku hizi linapita kila siku, kama haijapita leo Jumatano tena tumeshaanza kusikia filimbi inapulizwa. Kama haijapita leo Jumatano, kesho Alhamisi lazima gari linapita. Lakini mtu anaacha kupeleka takataka kwenye gari, anakuja anatupa hapa nyuma, anaondoka.
Taarifa ya hilo eneo la boma la Losaro ni tumeshawahi kuipata, na bahati nzuri mzee mmoja aliyoko katika boma ile ambao ni mzee Ruben Losaro, huyu mzee amekuwa ni mtu mmoja msaada sana kwetu kwa jamii. Sasa ni mzee mmoja mwenye maadili. Tulishawahi kufika katika ile eneo tukaona ile eneo la shamba, pia tuliona eneo lile la mfereji. Na tulipoona ile eneo la mfereji tulijitahidi sana kuelimisha watu, na kuna mdogo wake mmoja kidogo anakaa ng'ambo kidogo ya mji wetu, kwa maana ya maeneo ya Moshona Uchekereni. Alikuja ile eneo akalisafisha likawa safi kabisa. Lakini niseme tu hakuna sababu yoyote inaweza kumsababisha mtu aende kumchafulia mtu eneo lake. Yaani hakuna sababu yoyote, iwe ni ya msingi au isiwe ni ya msingi, hakuna. Nini kinachofanyika pale ni uvunjifu, uchafuzi wa mazingira. Lakini kama ujue nani mazingira yanapochafuka ndio uvunjifu wa amani unapoanzia hapo hapo. Kwa maana mtu anapofika mahali akikabiliana na mtu, nini kinachotokea? Nafikiri nyinyi mnaelewa kwa viwango vyenu. Kwa hiyo tunakwenda kuweka sheria, tunaenda kuweka kikosi kazi kwa ajili ya kuhakikisha hakuna binadamu yoyote atachafua mazingira mahali popote kwa sababu yoyote ile ambayo yeye anaijua, kuhakikisha Kijenge Kusini inakuwa salama na watu waende katika hali ambayo itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo tutashirikiana na hiyo, naomba wadau wote watupe ushirikiano wa kutosha.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Musa Kilakala amesema baadhi ya madereva wa bodaboda na bajaji kwenye wilaya hiyo sio waaminifu kutokana na operesheni iliyofanywa miezi mitatu iliyopita ikiongozwa na jeshi la polisi mkoani Morogoro kubaini kuwa bodaboda zinazofanya matukio ya kihalifu yanatokea mkoani Dar es Salaam ikiwemo kuua na wizi zinafichwa na kuuzwa mikoani humo. Kilakala amesema hayo katika uzinduzi wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo bajaji na pikipiki manispaa Morogoro, ukilenga kuhakikisha vijana wanafanya shughuli za usafirishaji kupitia vyombo hivyo wanapata mikopo ya vyombo ili kuachana na vyombo vya mikataba ambayo wanadai vinawakandamiza.
Wanaofanya biashara hii ya bodaboda na bajaji wamekuwa si waaminifu. Tulifanya operation miezi mitatu miwili iliyopita Ikiongozwa na jeshi la polisi, tumegundua bodaboda zinazofanya matukio Dar es Salaam na mikoa mingine, kitovu chao kinakuwa Morogoro. Morogoro ndio inakuwa kichaka cha wahalifu wa bodaboda. Bodaboda zilizoua, bodaboda zilizoibiwa ziko hapo. Tusikubali kutumika kwenye jambo hili. Hii ajira ni ya kwenu. Nyinyi ndio muwe wa kwanza kuwafichua kwa jeshi la polisi hao watu.
Lakini hata mkataba ule ambao wanatupa unakuwa haumjali dereva na hauna tija ya dereva. Dereva akiugua tu ndani ya wiki anaambiwa kavunja mkataba na anaporwa hizo pikipiki.
Kupitia SACCOS hii manake itakuwa ni rahisi nyinyi kufikika kwa urahisi, kupewa elimu za mara kwa mara, kutengeneza program kwamba wiki hii tutakuwa katika SACCOS eneo fulani, tunakutana na nyinyi mara kwa mara, aidha LATRA au jeshi la polisi au vyama vingine mbalimbali.
Niseme kwamba mnaenda kupata au kukopa pikipiki na bajaji. Mlinzi wa kwanza wa vyombo hivyo ni wewe mwenyewe. Lakini hali kadhalika ni tunawashawishi, tunawashauri mweke ving'amuzi, vinaitwa GPS, wengine wanaviita ving'amuzi, kwa ajili ya kufuatilia chombo chako ikiendapo kitaibiwa, iwe ni rahisi kuweza kukipata na kutusaidia sisi jeshi la polisi.
Wanafunzi wa shule ya sekondari Embrace katika kijiji cha Landanai kata ya Naberera wilayani Simanjiro mkoani Manyara wameomba wadau wa maendeleo kujitokeza kuwasaidia kuboresha miundombinu ya kusomea ikiwemo pia upatikanaji wa nishati ya umeme kwa ajili ya kusomea ili kurahisisha ufanisi ufaulu wa masomo kwa wanafunzi hao shuleni hapo. Wakizungumza wakati wa kukabidhiwa madawati kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali World Vision, wanafunzi hao pamoja na wanakijiji wamesema kuwa licha ya baadhi ya mafanikio pia kuna upungufu wa miundombinu ya kulala na kujifunzia pamoja na ukosefu wa nishati ya umeme kama wanavyobainisha.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, nashukuru sana World Vision kwa kufika shuleni kwetu na misaada wanaotupa. Nashukuru sana. Mahitaji tulionayo hapa shuleni ni tuna changamoto ya mabweni upande wa wavulana, na changamoto nyingine ni changamoto ya vitanda. Hata upande wa wasichana vitanda wanalala wawili wawili, havitoshi. Changamoto nyingine, tuna changamoto ya nishati ya umeme. Wanafunzi tunateseka sana, maana tunatumia vitochi vidogo na ambavyo hivyo vitochi vinasababisha wanafunzi kuumia macho, vinasababisha matatizo ya macho. Kwa hiyo tunawaomba sana kama World Vision, tunaomba watusaidie na serikali pia waungane nao watusaidie.
Tulipokuja sisi tulipoanza kidato cha kwanza mwaka huu tulikuwa hatuna madawati ya kukalia, tulikuwa tunakaa wawili wawili, lakini sasa tunakaa mmoja mmoja. Asanteni sana.
Niombe kwa shirika hilo la World Vision kuendelea kutusaidia katika shule hii, maana ni mwaka wa pili sasa hii shule kukabidhiwa kuwa ya serikali. Kwa hiyo bado kuna mapungufu mengi sana. Kwa hiyo kwa msaada huo na moyo huo huo waendelee kutusaidia kupata vitu ambavyo vimekuwa pungufu kwenye hii shule. Huduma ya maji iwe maji ya salama, maana upungufu wa maji pia, umeme hakuna kwenye hii shule. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada huo pia.
Shule ya Sekondari Embrace tunakiri kupokea madawati 90 kutoka shirika la World Vision, na madawati haya tulipokea tarehe 16 mwezi wa 8 2025. Madawati haya yatakuwa msaada mkubwa kwa taasisi yetu hasa katika mapokezi ya kidato cha kwanza 2026. Hivyo tunakiri kwamba yamefika kwa wakati, kwani tulikuwa tunawaza sana kwa habari ya madawati 2026.
Tunategemea kwamba yaweze kutunzwa, yaweze kuwa endelevu. Haitakuwa na maana kusema leo tumetoa madawati shule ya Embrace 90, baada ya mwaka mmoja tunatakiwa tena tulete madawati yale yaliyokuwepo hayapo. Kama tukitakiwa tulete, ionekane kwamba yale yaliyokuwepo ambayo tulileta mwanzoni yanatumika na kwamba mahitaji yameongezeka. Kwa hiyo ndio matarajio yetu, kwa sababu shule ziko nyingi, mahitaji bado yapo mengine. Tunataka tukisapoti pia ionekane kwamba ile support imekuwa endelevu. Katika shule hii kuna mahitaji ambayo bado yapo. Lakini kama nilivyosema, tunaangalia sisi tunafanya kazi na vijiji vyote na mambo ambayo tunashughulikia yanahusika na vipaumbele vya jamii katika maeneo yote katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo naomba nipokee yale ambayo tumeyasikia hapa kama mahitaji. Kuna yale ambayo tunaweza labda tukaingiza kwenye mipango yetu, lakini kuna mengine ambayo tutatamani tuendelee kushirikiana na uongozi wa shule na serikali ya kijiji na kata na wilaya.
Sisi uzuri wa sisi nje ya kwamba tunatekeleza miradi, bado tuna utaalamu ndani ya shirika wa kuweza kuandika maandiko ya kutafuta fedha kama ni jambo ambalo linahitajika katika maendeleo ya jamii. Kwa hiyo nitapenda tuendelee kushirikiana yale ambayo yanahitaji rasilimali nyingi, wakati mwingine inawezekana tusiwe nazo kwa wakati huu, lakini tuna fursa ya kushirikiana na kuendelea kuandika na kuweza kutafuta rasilimali. Lakini naomba niombe pia kwamba yale ambayo yanaweza kufanywa katika ngazi ya kata au katika mipango ya serikali katika ngazi yoyote, na shauri yaendelee kufanywa pia katika mipango mingine, kwa sababu tunashirikiana wote pamoja. Mambo ambayo tunaweza tukaangalia kwa haraka ni swala kwa mfano la kuwezesha chakula kwa wanafunzi. Na hapa nilijifunza juzi nilipoongea na mkuu wa shule kwamba wanafunzi hapa wanakaa hostel zaidi. Kwa maana mimi nikiangalia naona kwamba kuna uhitaji wa chakula kwa wanafunzi. Kwa hiyo tukawa tumeshauriana kwamba sisi hatutaweza kununua chakula na hiyo haitakuwa sustainable, haitakuwa na uendelevu. Lakini njia ambayo ni endelevu, tunashauri kwamba tutumie ile elimu ya kujitegemea na support ambayo tunaweza kupata kwenye kijiji, tupate mashamba ya shule hata kama ni ya kuwazima, wakiwa wamejipanga kwamba wana shamba la ekari 2-3 na ambalo wakilima mazao fulani yatafaa kusaidia chakula cha mchana na cha jioni kwa wanafunzi, ni rahisi kama shirika kuweza kusupport labda mbegu kwa ajili ya kuwezesha mafanikio. Na nimeona hiyo inafanya kazi katika maeneo mengi na ni kitu ambacho kinakuwa endelevu. Lakini nimeona katika shule hii kuna fursa ya kutengeneza miundombinu ya kuvuna maji ya mvua, kwa sababu nimeona kuna paa kubwa hapa na bado wamesema mkuu wa shule kwamba maji bado ni changamoto, hayapo ya kutosha. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na uongozi wa shule tuone kama hilo tunaweza kuliweka katika mipango yetu ya siku za karibuni. Kuna swala la nishati amelisema mkuu wa shule na pia nimeliona sehemu nyingine tunafanya. Tuna fursa ya kupata solar panels za msaada kutoka kwa wafadhili wetu. Kwa hiyo tutashirikiana katika kipindi cha muda mfupi ujao, labda ndani ya mwaka ujao, tukiweza kupata hizo panels tutumie bajeti ambayo tunayo tuweze kuweka katika shule ambazo tunazo kwa ajili ya kupata nishati ya uhakika na endelevu.
Msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania DCP David Misime amesema kuwa Jeshi la Polisi linashirikiana na polisi jamii kubaini viashiria vyovyote vya uhalifu na vyanzo vya kuvuruga amani wakati wa kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ili kuweza kuchukua hatua za kisheria kwa wale watakaovuruga amani. DCP Misime ameeleza hayo tarehe 21 Agosti katika mkutano wa wadau wa sekta ya habari na utangazaji kanda mashariki ulioandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo uliofanyika katika ukumbi wa PCCF jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo na sisi jeshi la polisi tumechukua hiyo falsafa ambayo inasaidia dunia nzima, tukaanza kuipractice toka 2006. Haikupata nguvu sana kwa sababu ya kuwafikishia watu taarifa potofu. Mojawapo ni kuita wale vikundi vya ulinzi shirikishi polisi jamii. Vile haviitwi polisi jamii, na naomba waandishi wa habari mtusaidie, na sisi kila mara tunapita kuwaelimisha watu, vile ni vikundi vya ulinzi shirikishi. Mmefika mahali hata kuwashonea uniform, kuwatengenezea t-shirt mkaandika polisi jamii. Ni kikundi cha polisi jamii Mlimani City. Vinapatikanaje? Viongozi wa mitaa wanakaa na wananchi wao, wanajadili changamoto ya uhalifu kwenye eneo lao. Wakishaona kwamba ni doria zinakosekana, wanachagua vijana miongoni mwa ile jamii, sio nje. Wanamuita bwana polisi, anakuja kuwaelimisha namna ya kufanya hizo doria, namna ya kukamata, namna ya kujiepusha na vitendo ambavyo wanaweza vikawaumiza, kwa sababu wengine wanakuwa ni wahalifu, wanatembea labda na visu. Tunawafundisha. Sisi polisi kazi yetu ni kuwawezesha kielimu. Wao ndio wanachagua watu, na wale viongozi wa serikali za mitaa ndio wanawalea wale, ndio wanawasimamia. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, najua mna majukumu mengi. Je, mkiitwa kwenye mikutano ya mitaa mnakwenda? Mkienda basi mwape hiyo elimu. Ah, jamani, hichi kikundi tunachoanzisha sio polisi jamii. Na lingine naomba mfahamu, niliposema kwamba tunatumia polisi jamii, sio kwamba tunawaandaa wao kusimamia mambo ya uchaguzi. Hawapo wao. Tunataka tushirikiane na jamii, Tushirikiane katika kubaini na kuzuia uhalifu, kuzuia watu wanaopanga vitendo vya kuvuruga labda uchaguzi, kufanya fujo kwenye mikutano ya watu. Ndiyo kazi tuliyofanya. Kwa hiyo watu wasiondoke na tafsiri hapa, maana niliona jana Kamanda Mlilo amezungumza vizuri sana, lakini una chombo kimoja ikasema polisi wamesema wako tayari kumwaga damu, wakati ya kusema. Kwa hiyo hata hapa kama usikilizi vizuri unachezea simu, unaweza ukaandika kwamba Misime, msemaji wa jeshi la polisi, asema watatumia vikundi vya ulinzi vya polisi jamii kusimamia uchaguzi. Hilo hakuna. Kazi yao ni doria mitaani kutuambia tumeona nyumba fulani, wanachozungumza kule ni uhalifu mtupu wanapanga, ili sisi tukazuie kabla hawajatuharibia amani yetu.
Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linamsaka Moria maarufu kama Mama Yusta akidaiwa kumng'ata mdomoni Kanisia Hinju mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Kihulu na kung'oa kipande cha nyama kisha kutokomea. Tukio hilo limetokea Agosti 13, 2025 kijiji cha Kihulu wilaya ya Nyasa baada ya ugomvi uliosababishwa na mtoto wa majeruhi kupigwa na mtuhumiwa. Kamanda wa polisi SACP Marco Chila amesema pia amewakamata watuhumiwa 7 waliokutwa na nyara za serikali ikiwemo meno ya tembo 64, kiboko 145 na ngiri 2 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 314.
Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tarehe 26 mwezi wa 6 2025 katika kituo cha polisi cha wilaya ya Songea tulipokea taarifa ya tukio la mauaji kuwa huko kijiji cha kata ya Matimila wilaya ya Songea, Ramadhani Hakimu, jina la umaarufu Mapunda, huyu ana miaka 19, dereva wa bodaboda, mkazi wa Mateka, ameuawa na watu wasiofahamika kwa kupigwa na kitu kizito kichwani hadi kupelekea kifo, kisha kuondoka na pikipiki hiyo MC 869 DXL aina ya Haojue. Baada ya kupokelewa kwa taarifa hiyo, jeshi la polisi lilianza ufuatiliaji mara moja ya juu ya tukio hilo, na ilipofika tarehe 15 mwezi wa 8 2025 huko katika nyumba ya kulala ya wageni inayojulikana kwa jina la T Junction iliyopo manispaa ya Songea mkoa huu wa Ruvuma, tulifanikiwa kumkamata mmoja wa watuhumiwa aliyeshiriki katika mauaji aitwaye kwa jina la Damas Atanas, jina la umaarufu Ngonyani. Huyu ana miaka 32, ni mkulima huyu wa Matimila. Mtuhumiwa huyo alipohojiwa kwa kina alikiri kutenda kosa hilo akishirikiana na mwenzake aitwaye Eric Kifaru ambaye hajui alipokuwa ameelekea. Na baada ya kupata taarifa hiyo tuliendelea na upelelezi mkali, na alipofika tarehe 17 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 4 usiku katika kijiji cha Kiwanga huko Bagamoyo mkoa wa Pwani, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa wa pili ambaye ni Eric Kifaru akiwa na pikipiki walioiba ikiwa amebadilisha namba za usajili na kusomeka sasa MC 905 EUJ akifanyia kazi ya bodaboda. Na baada ya kuhojiwa alikiri kutenda kosa hilo la mauaji kwa kushirikiana na mwenzake ambaye pia alikuwa tayari amekamatwa hapo awali. Watuhumiwa wote hao watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Tukio la nne ni kujeruhi. Mnamo tarehe 13 mwezi wa 8 2025 majira saa 10 jioni katika kijiji cha Kihuru kata ya Litui wilaya ni ya Nyasa, Kanisia Hinju miaka 30 mkazi wa Kihuru alijeruhiwa kwa kung'atwa.
Wazazi na waumini mbalimbali wa kanisa la Waadventista wa Sabato huko Mkulia Busega mkoani Simiyu wameeleza kwa majonzi namna jinsi walivyopokea tukio la vifo vya watoto watatu waliokuwa kwenye hema kwa kufa kutokana na kuwasha jiko la mkaa na kuingiza katika hema hilo.
Wakawasha jiko sababu ya mvua, wakoroge uji. Wamekoroga uji hata wakukoroga, wakawasha moto hilo la mkaa jiko. Walipoweka wakaona mvua imekuja, wakaingiza kwenye tenti lao, wakawa wamefunga kila kitu.
Binti yangu alisema kwamba anahitaji kwenda kwenye makambi kukambika. Kweli nilikubali kwa sababu ni kawaida yetu kwamba kila mwaka huko tunakambika. Baadaye nilifuatwa nikaambiwa kwamba binti kuna hali ambayo imetokea sitafahamu, yuko mahututi. Nikauliza sababu nini, sema twende. Nikawa nimeondoka, nimeenda mpaka pale hospitalini. Kweli nimekuta ile binti kweli amepoteza uhai.
Nikashtukia watoto wa shule wanakuja wawili wanalia, na mfagio mkononi. Vipi bibi Mele huko tunamwamsha amelala tu. Amelala tu Mele. Amefanyaje? Hatujui. Ikabidi mimi niamke niende mpaka wapi? Mpaka kanisani. Nikakuta watu hamna, kumbe watoto wamepelekwa wapi? Wamepelekwa hospitali. Baada ya kufika pale getini nikakuta na watu wanalia.
Kila tenti liwe na mtu mzima ambaye anaweza akawalea wale watoto kuondokana na changamoto kama hii iliyotokea. Kwa hiyo imekuwa ni funzo.
Aliyekuja kugundua kwamba wamefariki hawa watoto ni mwenzao ambao ametoka kwenda shuleni asubuhi kwenye kipindi cha mvua ikiwa inanyesha saa 12 asubuhi. Baada ya kurudi ndio akakuta kuna matatizo kwamba kuamsha, naona kama hawaamki, wameshajifungia ndani ya tenti. Ikabidi kwamba waombe msaada kwa wenzao, kwa sababu matenti yale ya wenzao yalikuwa karibu.
Na mtazamaji wa SQF TV, kufikia hapo sina la ziada katika mkusanyiko huu wa taarifa ya habari siku ya leo ya Agosti 22, 2025. Ulikuwa nami Pendo Goton ambaye nimekusomea matangazo haya kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar, upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Agosti 25 mpaka Agosti 29 ambayo itaanza kwa manake siku ya Jumatatu. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nikutakie maandalizi mema ya Sabato, lakini pia weekend njema. Bye kwa sasa.